Na kwa mataifa mengine. Tafuta kugusa moyo wa Mungu. Hicho alichokiweka Mungu ndani yako, kwa kule kumpendeza, atakikuza, atakiinua, na Mungu pia atakuinulia watu wa kusapoti hiyo huduma ulionayo. Haleluya. Usiimbe kwa mazoea. Haleluya. Usiimbe kwa kujisikia sikia. Haleluya. Usifanye chochote cha Mungu kwa unyonge. Haleluya. Mungu ana mpango na wewe, lakini anasubiri ni wapi unapogusa moyo ili aweze kuachilia baraka zake, ili aweze kukupa huyo msaidizi, ili aweze kuachilia huo msaada, ili aweze kumuinua huyo mtu ambaye atakutoa mahali kwenda mahali pengine. Ni wewe kugusa moyo wa Mungu kwa kufanya yaliyo mema, hata moyo ukafurahi. Haleluya. Tulishaona, unaweza ukamtendea hata jamaa yako, mumeo, kitu kizuri, akasikia kufurahi, akagusika na hicho ulichokifanya. Hata wengine wanashindwa kujizuia, anasema jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni mwanadamu kasikia kufurahi. Mimi ninaamini kwa Mungu wetu ni zaidi. Haleluya. Kwa Mungu wetu ni zaidi. Mungu hawezi kunyamaza kwa mtenda mema. Mungu hawezi kutulia kwa yule anayeenda sawa na mapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Itengeneze thamani yako kwa Mungu kwa kuwa mtu mwema. Haleluya. Itafute thamani yako kwa Mungu kwa kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Itafute thamani yako kwa Mungu kwa kutenda kile Mungu anachokiagiza. Nenda kafanye kwa moyo wa uaminifu. Nenda katumike kwa moyo wa kumkubali. Huyu Mungu tunayemsema mchana wa leo atafanya njia kwako mahali unapoona njia haipo.
Amen.
Atainua mtu kwako mahali unapoona umebaki peke yako. Hatatulia kwa yule mtenda mema.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta kumpendeza Mungu. Yeye Mungu halali wala hasinzii kwa yule anayemcha. Haleluya.
Amen.
Maisha yetu tumetaka kuwapendeza wale tunaowaona macho yetu ya nyama zaidi kuliko huyu aonaye sirini. Jina la Bwana libarikiwe. Nina uwezo wa kufanya vitu vingi juu ya mume wangu, lakini nisifanye yaliyo mema mazuri mbele za Bwana. Sasa ngoja nikwambie, Mungu huyu aliyekupa huyo mume anaweza akaacha, akaharibiwa, akajaribiwa, na wewe unayejipendekeza kwake ukabaki unashangaa, ndio huyo aliyenipenda, ndio huyo aliyeniletea zawadi, mbona leo amenigeuka? Shughulika na Mungu kwanza, ili Mungu awe msaada na mtetezi kwako, kwa huyo mumeo. Haleluya. Tafuta namna ya kugusa moyo wa Mungu. Huyu mtu anapotaka kuzimia, Mungu anamwambia hapana, nimekuweka wewe kwa ajili ya mtu wangu, usizimie, nitaumiza moyo wa mtoto wangu. Maana Mungu anasema hapendi kuona mioyo yetu inaumia. Haleluya. Hata tunateseka. Haleluya. Tafuta kumpendeza Mungu, Mungu atafanya. Mungu atakuinulia mtu. Mungu atainua mtu wa nne. Haleluya. Mtu wa nne atainuka. Jina la Bwana libarikiwe. Meshaki, Shadraki na Abednego waligusa moyo wa Mungu kwa kuenenda kwa Mungu kwa ukamilifu. Ikafika wakati mfalme ni mtu mwenye mamlaka, ametengeneza sanamu ili kila mtu aiabudu hiyo. Wale watu waligoma, wakaona tukimheshimu huyu kwa macho ya nyama tutajifarakanisha na Mungu, na Mungu anaweza akatuacha. Wakamwambia mfalme, hapana, hatuwezi kukuheshimu wewe, tusimheshimu Mungu wetu aliyetupa neema ya wewe unatuona hapa. Amina. Huyo unayemheshimu kwa macho ya nyama ni Mungu tu ameachilia neema ukakutana naye. Haleluya. Sasa mwambie Naomba usimame naye, na mimi nipo chini ya uvuli wako Bwana, nasubiri njia nitembee naye vipi kwa mwongozo wako Baba yangu. Haleluya. Yesu asifiwe. Danieli 3:15 mstari, kitabu cha Danieli.
Mstari wa 15, neno la Mungu linasema, basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama watu hawa jinsi gani walivyogusa moyo wa Mungu. Hawakutikisika na amri ya mfalme. Wakaona Mungu aliyetusogeza kwako mfalme atatuokoa pia na ghadhabu ya mkono wako. Lakini huyu Mungu huyu aliyetutoa huko tulikokuwa hata akatukutanisha na wewe mfalme, lazima tumpendeze.
Amen.
Lazima tumuheshimu. Lazima tumtumikie yeye. Hatuwezi kupoteza heshima yetu kwa Mungu tukakupa wewe. Yamkini asingekuwa Mungu hata wewe usingetujua. Mfalme anawaambia naomba niwape muda. Wanamwambia haina haja ya muda. Sisi tunaye Mungu tunayemtumikia, atakuwa na sisi katika tanuru la moto.
Amen. Amen.
Mfalme anaona kufa kwa Shadraki, Meshaki na Abednego, lakini Meshaki, Shadraki na Abednego wanaona uzima, wanaona mtu wa nne aliye tayari amesimamishwa na Mungu kwa ajili yao. Wakasema, Mungu, hatuwezi kukuacha kwa ajili ya hii sheria ya leo kuisujudia sanamu. Upo wewe Mungu unayeishi, tunapokuita unaitika. Hatuwezi kusujudu mbele za mfalme, tunasubiri saa ya kusali, tutasujudu kwako Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Usiogope kwenye hicho unachopitia. Mungu atainua mtu sahihi. Ikiwa hao walipata mtu wa nne, wewe utapata huyo. Ukiwa mmoja utapata mtu wa pili, mkiwa wawili atakuja mtu wa tatu. Wewe fanya kumpendeza Mungu, fanya lililo jema mbele za Mungu, fanya matendo mema. Hii ni ibada na sadaka inayokubalika mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Mpendeze Mungu. Mungu yeye atafanya njia mahali unapoona mambo hayaendi.
Amen. Amen.
Mungu yeye ataiona hiyo thamani yako kwa kuwa umempendeza. Ndipo Isaya 43 mstari wa kwanza itasimama na wewe. Utakuwa mwenye thamani mbele za Mungu, utakuwa mwenye kuheshimiwa, maana Mungu anajivunia wewe. Mungu anajivunia utendaji wako. Mungu anajivunia utakatifu wako. Mungu anasikia raha kuona utayari wa kumtumikia, si wa kusukumwa sukumwa, si wa kubembelezwa. Ni muda wowote unasikia ya kwamba mimi ni chombo cha Bwana na ndani yangu kipo kitu ambacho ni faida kwa wenzangu. Mungu, niko tayari kusimama na kukutumikia.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukimpendeza Mungu lazima ainue mtu wa kukusaidia. Twende tusome kitabu cha Waamuzi 3. Waamuzi sura ya 3. Mstari wa 12. Waamuzi.
Waamuzi sura ya 3 mstari wa 12. Basi wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu tena mbele za Bwana, naye Bwana akamtia nguvu Eglon mfalme wa Moabu juu ya Israeli, kwa sababu walikuwa wamefanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Huyo Eglon akakutanisha kwake wana wa Amoni na Amaleki, akaenda na kuwapiga Israeli. Nao wakauchukua huo mji wa mitende. Wana wa Israeli walimtumikia Eglon mfalme wa Moabu muda wa miaka 18. Lakini wana wa Israeli walipomlilia Bwana, Bwana akawainulia mwokozi Ehudi mwana wa Gera Mbenyamini, mtu aliyekuwa mwenye shoto. Nao wana wa Israeli walimpelekea Eglon mfalme wa Moabu tunu na mkononi mwa huyo Ehudi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Barikiwa msomaji. Haleluya.
Amen.
Mungu akawaona Israeli wanaacha kutenda yaliyo mema mbele zake. Moyo wa Mungu hakupendezwa na matendo yao, akawarudisha kumtumikia mfalme miaka 8. Kumbuka hao watu walikuwa wana utumwa mwingi huko, walifanya kazi nzito kiasi cha Mungu kuwaonea huruma, akamwachia Musa awe mwokozi kwao. Haleluya.
Amen.
Alisimama kuwa msaada kwao ili wapate njia ya kutoka mahali pa utumwa. Jina la Bwana libarikiwe. Huenda unapita kwenye changamoto, hebu tafuta kumfurahisha Mungu ili aondoe hicho kinachokusumbua. Haleluya. Hiyo miaka 8 ipite kama siku moja. Haleluya. Hiyo inayokusumbua unaijua, mimi sijui, lakini tunasoma habari za wana wa Israeli walitumika hii miaka kwa ajili ya uovu, lakini angalia, Mungu wetu ni mwenye huruma.
Amen.
Walipoziacha njia zao, walipomlilia Mungu, Biblia yangu inasema akawainulia Mwokozi. Aliwainulia mtu aliyekuwa msaada kwenda kumpiga yule mfalme wa Eglon. Haleluya.
Amen, amen.
Aliyekuwa anawatabisha. Haleluya.
Amen.
Mungu akakaa na hawa watu. Biblia yangu ukiendelea kusoma anasema aliwapa amani miaka 40. Haleluya.
Amen.
Najua huwa hatusomi kule nyumbani kwetu. Twende mstari wa 16 tuone.
Mstari wa 16. Ehudi alijifanyia upanga uliokuwa na makali kuwili, urefu wake ulipata ziraa moja. Akaufunga huo upanga ndani ya nguo yake katika paja lake la mkono wa kuume. Kisha akamsogezea Eglon mfalme wa Moabu hiyo tunu. Basi Eglon alikuwa ni mtu aliyewanda sana. Naye hapo alipokuwa amekwisha kuisogeza hiyo tunu, akawapa ruhusa watu hao waliochukua tunu wakaenda zao.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba Mungu kaona wana wa Israeli wanateseka. Mwenye neema, nenda kasome sura nzima, utaiona hiyo miaka aliyoachilia wateseke na miaka ya raha. Lakini kumbe walipitia changamoto pale walipomuuzi Mungu, Mungu akaachilia mabaya juu yao. Sasa amewainulia mwokozi huyu. Huyu mtu ameinuliwa na Mungu, alienda kwa mfalme kwa hila. Hata wewe leo ukimpendeza Mungu, ikulu unaweza kukanyaga tu kawaida sana. Haleluya. Simama na Mungu akupe kibali ili kile ulicho nacho ndani yako kikawafae wale. Maana Mungu anatafuta mtu mmoja aliye vizuri Yeye ili apeleke ujumbe wake mahali pale anapotaka watu wasikie, anapotaka watu wapone, anapotaka watu watetewe. Haleluya.
Amen.
Yule mtu Biblia inasema alikuwa anatumia kushoto, mkono wa kushoto. Haleluya.
Amen.
Mkono huu tunaweza tukaona tunaotumia mkono wa kulia ni kama hauna nguvu. Akaiandaa panga yake vizuri, akaificha kwenye paja. Ni mtu amesimamishwa na Mungu kuwa mwokozi kwa wana wa Israeli. Mungu amesikia kilio chao, Mungu ameona mateso yao, Mungu anauona ule utumwa, yatosha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu huyu ambaye ni mjumbe akaenda kwa siri, akasubiri watoe sadaka, halafu akasema mimi nina ujumbe wangu binafsi, nataka kuonana na mfalme tukiwa watu wawili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Na mfalme amekwisha kuziona tunu na anajua yeye ndiye mwisho wa mambo yote. Hakujua huyu ni mjumbe wa Mungu, amekasirishwa Mungu na tabia yangu, nimeuzi moyo wa Mungu, simpendezi Mungu. Hakujua kwamba mtu huyu amekuja kumuua yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Aliposogea kwa mfalme hakuwa na neno alilotumwa, ila alikuwa anataka nafasi ya kummaliza mfalme, kwa sababu ametiwa nguvu na Mungu ili hao watu wawe salama, watu ambao wamegeuka na kuyaacha yale mabaya na kugusa moyo wa Mungu. Mungu anasikia tena kupendezwa, anaona kuna mfalme kule asiye haki mbele zangu, ngoja nichukue miaka ya huyu atoke kwenye hiki kiti, ili hawa wasiwe na utumwa mzito tena, ili hawa waondoke kwenye haya mateso. Ameikubali nafasi ya watu wawili, ndio ikawa kufa kwake. Haleluya. Msomaji, nenda kasome Biblia, utaona jinsi gani alivyomchoma kisu kikatokea mgongoni, mambo yakaharibika, halafu akamfunika. Amemaliza kumpa ujumbe mfalme, akafungua mlango akatoka, akaufunga kwa nje. Hata walinzi wanakaa kusubiri mfalme wetu atatoka. Kumbe Mungu ameshanyamazisha kelele, wa Moabu lazima wakimbie na Israeli wapate amani tena miaka mingine 30, maana adui miaka yao miaka yake naichukua na kuwapa furaha tena watoto walionigeukia, watoto walioamua kunitumikia tena, watoto waliogusa moyo wangu.
Amen.
Ninachukua miaka ya mfalme, ninawapa amani watoto wangu. Haleluya.
Amen.
Soma mstari wa 28 mpaka 30.
Mstari wa 28, akawaambia, niandameni mimi, kwa kuwa Bwana amewatia adui zenu wa Moabi mikononi mwenu. Basi wakateremka na kumfuata, wakavishika vivuko vya Yordani kinyume cha Wamoabu, wala hawakumwacha mtu kuvuka. Wakati huo wakapiga katika Wamoabu watu waume wapata kama 10,000, ambao wote walikuwa wanene na wote mashujaa, hakupona hata mtu mmoja. 30. Basi Moabu alishindwa siku hiyo chini ya mikono ya Israeli, nayo nchi ikawa na amani muda wa miaka 80.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope changamoto uliopita ya kwamba miaka fulani sasa imepita. Nimetangulia kukwambia usiogope.
Amen.
Biblia imeanza kusema huyu mfalme alikuwa amewanda, mtu aliyenenepa, na ikasema hata askari wake walikuwa hivyo. Yamkini wana wa Israeli walikonda kwa ule muda wa mateso, lakini walipomgeukia Mungu, Mungu akakitazama kile kilio akawahurumia, wakagusa moyo wake.
Maana wamemtegemea yeye, maana wanaenda kumcha yeye Bwana na kutumika vile atakavyowaelekeza.
Amen.
Mungu akaamua tena kuwapa miaka mingine 30 baada ya kumuua huyu mfalme wa Egloni. Haleluya! Huyu Egloni mfalme wa Moabu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ikiwa una miaka miwili mitatu kwamba kuna kitu kinakusumbua, huyu aliyekituma kwako anaenda kufa yeye. Haleluya.
Amen.
Ikiwa kuna mtego amekutegea, wapatana na Mungu, fanya yale Mungu anayotaka, tafuta kumpendeza Mungu. Huo mtego aliyokutegea adui unaenda kumnasa yeye. Haleluya. Mungu hawezi kutulia ya kwamba wewe utembee katika mateso miaka 8 halafu adui anacheka, hana anachozalisha kwa Mungu. Mungu akitafuta ibadani anakuona umekaa unamwabudu katika roho na kweli. Akikutafuta katika sadaka anaona unamcha yeye. Akikutafuta katika ufadhili anaona unaokumbuka wahitaji, unawaona yatima na wajane, unaona wenye uhitaji huko barabarani unawasaidia. Mungu akiuangalia huo moyo anapendezwa nao. Sasa anamwangalia adui yule aliyetega mitego kwako na aliyepanga mabaya juu yako. Mungu anageuza ule uteka, unaenda kumteka yeye. Anageuza ule mtego, unaenda kumnasa yeye. Anageuza kile kifungo, kinaenda kumfunga yeye. Na wewe kama mwana wa Mungu unakaa salama.
Amen.
Tafuta kumpendeza Mungu, upate njia ya kukusaidia au upate msaidizi. Mungu anapendezwa na mtu anayetenda mema. Mungu anapendezwa na mtu anayemcha. Mungu anapendezwa na mtu mwenye haki. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu apewe sifa. Mwana wa Mungu, Mungu anasikia hasira na mtu mwenye dhambi. Haleluya. Ndio maana ukisoma Zaburi 50, utaenda kusoma hata nyumbani kwako, mstari wa 15. Mungu anachukizwa na mwenye dhambi na anapanga kumharibu kwa ile dhambi inayosimama. Muda mwingine mwana wa Mungu umetembea katika neema, ni Mungu amekupa muda utengeneze. Sasa ukiona unapita kwa siri, tafuta kupendeza moyo wa Mungu tu, wala usitafute kutudanganya danganya au kujificha ficha. Mungu atakuharibu siku moja, na ni maumivu makali ya kuharibiwa na ghadhabu ya Mungu. Yamkini ataagiza moto, maana yeye ni moto ulao, akakufanya wewe kuwa kama kuni, maana moyo wake ukikuangalia unaumia, anakosa cha kujivunia kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tusome Yeremia 29 mstari wa 12. Yeremia
Yeremia 29.
mstari wa 12.
Yeremia 29 mstari wa 12. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka. Maana mmesema, Bwana ametuinulia manabii huko Babeli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifanya mapenzi ya Mungu, Mungu ataonekana kwako. Ukimpendeza Mungu, Mungu atakuinulia mtu. Ukimpendeza Mungu, yeye atakupa mwokozi. Ukimpendeza Mungu, yeye atakuwa mwamuzi kwako. Kuonewa mwana wa Mungu kutakaa mbali na wewe. Haleluya. Maana amesema kwa neno lake ya kwamba utakapomwita ataitika. Haleluya.
Mahali alipo Mungu, mwana wa Mungu, ni ngumu kuteswa na chochote kile. Haleluya. Maana pale kuna utukufu, pale kuna moto ulao, chochote kikisogea kinateketezwa haraka sana. Haleluya. Sasa jipatanishe na huyu Mungu wetu ili aweze kusimama na wewe kwa majira yote, kwa nyakati zote, kwa mazingira yote. Usiogope ya kwamba nina miaka 30 na kadhalika. Hebu mpendeze Mungu, anakwenda kukupa mume sahihi. Usiogope ya kwamba nimekuwa katika hali duni. Mimi nina imani Mungu anaenda kuchukua kule gari la mtu, nikisimama na dili langu zuri kwa Mungu, nikafanya yale anayotaka, kesho kutwa naenda kuendesha na kumiliki na kutawala, maana Mungu atakuwa ameiona faida ya kwamba mtu huyu asitembee kwa mguu, maana ananijua, maana ananitumikia, maana ananicha. Sasa Mungu hawezi kutulia. Haleluya. Jipatanishe na Mungu upate msaada. Jipatanishe na Mungu ukawe akakuinulie mtu sahihi. Tafuta kumpendeza Mungu, mwana wa Mungu. Mungu hawezi kutulia kwa ajili ya mtu wake mwenye haki. Huyu Mungu tunayemsema mahali hapa atakutetea, atakupigania, atasimama na watesi wako, atakuwa daktari wa huo ugonjwa, atakuwa wakili kwenye hiyo kesi, atakuwa mlinzi kwenye yale mazingira yanayoonekana ni ya kutisha kwako. Mungu atasimama na wewe. Haleluya. Ungemchapia Yesu makofi mazuri wakati baba anasogea mahali hapa. Karibu baba.
Naomba kanisa tusimame. Sema asante Yesu kwa neno lako.
Asante.